Ulipofikia huu mgogoro sasa hivi baada ya Zuchu pamoja na Diamond kuweza kuachana ni pabaya sana kiasi kwamba huenda tukaendelea kusikia mapya zaidi. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba alichokizungumza mama yake na Zuchu na maamuzi yake ndio kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana na mshangao na kujiuliza, kwani mama ni kitu gani hasa ambacho anakitafuta hapa? Kwa sababu kuna wale ambao wamemsupport na kuna wengine ambao wameonekana kupinga sana hiki ambacho mamake na Zuchu ameweza kuamua, hususan baada ya kumvaa Mama Dangote na kuweza kumchana vya kutosha sana. Sasa mimi nikaona so kesi, acha nikuletee hii update hapa uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, ila mambo ni mazito zaidi. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kupata kufahamu kweli wote nini ambacho kinaendelea ku happen pale. Naitwa Gabi Official, kuna updates na story nyingi sana nitakuwa nakusogezea hapa hapa. Sasa ili usiweze kukosa kila video ambayo nitakuwa nakuletea hapa, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kitatokea kialama cha kengele kama hivi, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa. Hapo utakuwa umewasha notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuzipata video zijazo, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Kama kawaida, mgogoro umekuwa mzito zaidi. Moja ya kitu ambacho unaambiwa mamake na Zuchu alikuwa anamuuliza sana Mama Dangote ni kwamba kwa nini anaingilia ugomvi wa watoto wake, lakini pia kwa nini amekuwa the main source ya huu mgogoro mpaka sasa hivi, na ni kama vile alikuwa hampendi kabisa mtoto wake kwa maana ya Zuchu. Lakini pia Mama Dangote alikuja akajibu mapigo na kusema kwamba Diamond Platinumz ni mtu mkubwa. Cha kushangaza zaidi ni kwamba unaambiwa majibu ya Mama Dangote kwamba Diamond ni mtu mzima, kwa sababu hata kwenye ile ndoa aliyofunga na Zuchu hakuhusishwa, ni moja kitu ambacho kimekuja kuacha watu wengi sana na mshangao kwamba kwa hiyo hii ndoa ilifungwaje kama Diamond Platinumz alifunga ndoa na Zuchu wakati huo Mama Dangote akiwa hajui chochote. Hiki ndio kimekuja kuacha mshangao mkubwa zaidi. Sasa Mama Khadija Kopa kama kawaida, yeye amesema kwamba mtoto wake hawezi kuachika kizembe. Kinachofuata ni nini? Mrudisha Zuchu kwa Diamond Platinumz, kwa sababu cha kwanza kabisa Zuchu kumzalia Diamond Platinumz alafu mwisho wa siku achike at the time ndio amemzalia huyo mwanaume. Mamake na Zuchu amekataa kabisa huo unyonge na anasema kwamba mtoto wake hawezi kuachika katika hiki kipindi, lakini pia walee mtoto kama ambavyo walikubaliana kuzaa. Kwa hiyo hataki kabisa Zuchu safari ya kurudi kwa Diamond Platinumz ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikampa comfortability mamake na Zuchu na kikamfanya akawa calm. So hii inawezekana kweli au haiwezi kuwezekana? Maana huyu mwanamke wa Kipemba na anatishia na kwambia mimi natoka zangu Pemba. So imagine, sijui kuna nini hasa ambacho anajiamini nacho Mama Zuchu, lakini the ongoing situation ipo kama hivyo. Tuambie kwenye sehemu ya comment, mamake na Zuchu hiki ambacho anakifanya kuforce Zuchu arudi kwa Diamond Platinumz, unadhani kinaweza kikaleta matunda chanya au kikaleta matunda hasi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.